Na naweza nikasema yale mahusiano yangu na yule binti, mama yake ilikuwa ndo chanzo cha mimi kutengeneza mahusiano na mwanae.
Yeah.
Sometimes yule mama alikuwa akipita pale ananiambia, vipi mwenzako alikuja? Sasa mwenzangu nikaa najiuliza ni nani? So kikubwa lazima ujaribu kuelewa. Ndo mwisho wa siku nikaja kumuona yule binti anamleta yule mtoto sasa. Najiuliza kumbe ndo huyu. Hapo ndo tukaanzia. Sisi vijana nikwambie tu kitu kimoja, tuna changamoto kubwa sana hususan kwenye kueleweka na wazazi.
Ule upendo wa watu wawili ukageuka kuwa chuki baina ya wapenzi ambao walipendana na kutengeneza historia ya pamoja.
Yule ni binti ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, tunazungumzia kama miaka 8 iliyopita huko nyuma.
Ndio.
Kwenye mahusiano yetu na yule binti tulibahatika kupata mtoto, lakini story tukirudisha nyuma kidogo, kuna changamoto za hapa na pale ambazo ziliwahi kutokea kuhusiana mimi na yule mzazi mwenzangu. Mimi alivyoniambia yule binti kwamba nimeenda kumwambia mama yangu nyumbani kwamba mimi ni mjamzito, mama yangu amenigomea kwamba huyo kijana amenitia aibu. Yaani mwanangu amenitia aibu kuhusiana na huyo kijana kiasi kwamba mimi siwezi kuelezea nitaendaje pale dukani. Yule kijana sharobaro ana hela gani ya kukupa? Na kwa sababu yule binti alikuwa ananipenda, hakuwa na sita kuniambia. Kwa alikuwa ananiambia kwamba bwana, mamangu mimi hakupendi. Simuelewa. Na mimi mamangu ndo mtu pekee ambaye nilikuwa natarajia kwamba atanisupport kwenye hili. Sasa kama amenikataa, sina namna, ibidi tutoe. Nikamwambia haiwezekani. Swala la kutoa mimba haliwezekani. Mpaka time ya kujifungua. Mimi na taswira kichwani kwamba mimba sio ya kwangu kama nilivyoambiwa. Lakini kabla hajajifungua yule binti alinifuata. Akaniambia naomba tuonane. Nikamwambia sawa, tunaweza tukaonana. Tulivyoonana akamwambia sikiliza, mimi najua unaweza ukanikasirikia mimi. Na haya yote tuliyofanya wewe unaweza ukakasirika sana. Lakini mamangu kiukweli tu ni hakupendi kwa sababu ya kipato na muonekano wako.
Yeye ulijaribu kumuuliza yeye kama yeye anakupenda,
Yaani unajua hisia hazijifichi. Ya, ukikipenda kitu yani hisia hazijifichi. Mimi binafsi nilikuwa najua hata kabla hajasema.
na yeye aliamua kufuata maamuzi ya mama mzazi.
Ya, kuna wakati mtoto anaweza akamsikiliza mzazi kwa sababu ametoka, mimi kilomita za yeye na mzazi wake siwezi zimaliza. Wametoka mbali na mimi, kwa kunisikiliza mimi mtu mpya ni ngumu hata kama ni mapenzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mzazi alikukataa kwa sababu wewe labda hauna pesa za kutosha kukidhi mahitaji yao, si ndio? Alafu pia kingine ni kwamba muonekano wako. Wewe wanaona una muonekano gani labda ambao aliuchukulia pengine
Ukirudi kwenye kauli yake ya mwanzo ni kwamba huyo kijana ni sharobaro, hana uwezo wa kuhudumia mwanangu, umenitia aibu.
kwamba wewe ni bisho.
Yeah. Yeah, kwa lugha nyingine.
Wewe kwa upande wako ile kauli labda ulifikiri sio kwamba ungegeuza kwa fursa au kubadilika wewe, alafu ili uweze kumpata mwanamke ambaye unampenda, kwa maana ya kwamba uwe kama wanavyotaka wao. Kwenye swala la pesa labda kwako ni ilikuwa changamoto, lakini labda ukasema ubadilishe muonekano ili waaminishe kwamba utakuwa una uwezo wa kumlea mtoto wao, kwamba uvae labda kwa ule muonekano walikuwa wanaotaka wao. Elewa?
Unajua kikishaingia kikwazo kwamba pesa, mi binafsi waga siwezi kupingana. Mimi nimelelewa kwenye mazingira pengine magumu, sawa? Na mtu yoyote ambaye anatamani kutengeneza familia, anatamani atengeneze familia sehemu yenye utulivu.
Ndio.
So, ili mpaka hapo tayari ishara ambayo zilikuwa zishaonekana kwamba ni ngumu. Mimi siwezi kubadilisha muonekano wangu kwa kupretend kwamba ili unione mwema. So unajua ili hali wewe unashajua mimi ni mbaya.
Ndio.
Kwa ni heri tu uchukue mimi ni mbaya, mbaya.
Ndio.
Yeah. Ndio kitu ambacho wao walikifanya, ila mimi binafsi nilikuwa naomba Mungu sana. Yaani naomba Mungu mtoto mpaka atakapokuja kujifungua iwe yani ile kama mshangao yani kwao kwamba sasa hii ni damu nzito kuliko maji.
Walikuja kushangaa.
Dadake na ule binti tulikuwa tuko pamoja sana, alikuwa akinipa info zote. Kwamba mama, kweli mama yetu ndio hivi hakupendi na hivi na hivi, na mama yetu kwenye pesa kidogo ile. Yeah, kwa ilifika time dada yake mpaka yule binti anakata anajifungua, alinifuata akanambia, da, naomba nikukague vidole vyako.
Mkagua nani vidole?
Yaani yule dada yake na yule binti aje kunikagua mimi vidole vyangu.
Akaniangalia, sijui kama ndo kuna njia gani. Kwa hiyo dadake alikuja akanikagua kagua pale vidole akasema unaonekana kama yeye. Yaani yule ni damu yako kabisa.
Ndio.
Mimi binafsi nilikuwa na mapenzi sana na kile kiumbe kwa sababu ukizingatia ndo ile issue ya kwanza mimi kunitokea.
Ndio.
Unajua nilikuwa nampenda yule mtoto kiasi kwamba mimi actually napenda watoto. Watoto nawapenda sana. Sasa sikuwa na namna, lakini akanielezea we kuwa tu mpole, damu yako haipotei, kama ni wa kwako ni wa kwako, atarudi tu.
Ndio.
Da, sasa namrudishaje na nishaambiwa sio wa kwangu. Si unajua?
Mm.
Basi katulia. Ile binti akaenda enda, sometimes aweza pata mudi nzuri akakutafuta. Kama vipi bwana, uko poa? Niko poa. Tunafanyaje? Mimi niko hivi sasa hivi, unajua? Lakini inafika time tena nakubadilikia. So unajua. Nakumbuka siku moja kabla nafikiri yule binti alipataga safari, aliendaga Oman kufanya kazi kama wanavyoendaga kufanya kazi mabinti. Alivyoenda kule mtoto akawa anaumwa kwa sababu aliondoka mtoto akamwacha kabla hata utosi haujakaza. Sasa mtoto alipata changamoto ya ule utosi unabidi ukaze alafu haukazi. Na hapo muda huo ukumbuke washampa mtu mwingine kwamba hii mimba ni huyu mtoto ni wa fulani, si unajua.
Ndio ya kwake.
Walipompa mtoto ameumwa sasa utosi haukazi. Wameenda kwa watabibu, watafuta bwana mtusaidie wataalamu na nini. Kaambia huyu hamna wa kumtibia isipokuwa baba yake mzazi. Si umeelewa? Na hapo muda huo ushampa mtu mwingine. Hiyo siku nilipigiwa sana simu na yule mama mkwe pamoja na yule binti yuko nje. Nimepigiwa na yule mama mkwe mpaka kuna app moja hivi inaitwa Imo. Basi kama yani yeah, yule mama kwa sababu hizi yani nilikuwa nimeblock kwingine kote.
Kwa nini alitumia hivyo?
Telegram si wapi nilikuwa nimeblock. Sikuwa nataka kabisa communication nao kwa sababu ni wale watu ambao walikuwa wanabadilika badilika. Mimi nilikuwa nakipenda sana kile kiumbe. Kwa hiyo yule mama alinipigia mpaka Imo. Ananiambia sikiliza, ni baada ya kupokea simu anambia sikiliza, acheni matatizo yetu ya kuwa tunagombana hivi, lakini tuangalie kwanza mtoto ni anaumwa sana, naomba utu unblock tukuonyeshe hata picha. Kweli nikawa nikasema ngoja niwasikilize. Nika unblock WhatsApp, akanitumia picha. Ile picha anitumia picha mtoto amekaa machozi yanamtoka. Mimi binafsi niliumia sana. Niliumia sana. Nikamwambia sawa. Lakini mimi nina wazazi pia. Inabidi muwatafute wazazi wangu muongee nao. Siwezi kuchukua maamuzi mimi kama awali kuzungushana hivi na hivi. Tafuteni wazazi wangu. Kweli. Wakamtafuta mzee wangu mimi wa kambo. Kazungumza naye. Bwana kuna moja mbili tatu, mtoto hivi na hivi. Kaambia basi ongea na yeye mwenyewe, kama atalizia sawa, kama hatolizia sisi hatuna neno. Umeona? Basi wakaendelea kuniomba msamaha, mimi nikakaa na mzee nikamwambia sikiliza mzee, huyu ni mtoto hana hatia. Acha tufanye tu matibabu. Sasa matibabu yenyewe sijui mimi namtibia vipi huyu mtoto. Nikamuuliza bibi, bibi akanambia dawa ni kweli ni wewe. Mpaka hao waje amlete mtoto alale naye kwako ndo dawa. Waswahili wanaelewa.
Mtoto alale na wewe, yani ulale na mtoto, ulale mama na mtoto.
No, so yani mama mtoto aje na mtoto nyumbani nilale naye, hayo mengine Waswahili wanaelewa.
Mm. Mm. Wanaelewa. Mm.
Yeah. Kwa hiyo alivyokuja ile akawa yuko nje yule binti, hakuletwa sasa mtoto, akawa yuko nje, lakini dada yake alimleta yule mtoto. Sasa sio katika dhamira ile tena ambayo alikuja naye yule binti. Kwa hiyo ajabu kuzungumza, akamwambia hamna njia nyingine, manake mamake yuko nje. Akamwambia njia nyingine hapo, akija mtoto sema naye tu maneno, mwambie yani moyo wako utulie tu, zungumza maneno ya wema ambayo unajifeel wewe kwenye nafsi yako, ili mradi asijisikie vibaya, yani atoe ile tuseme sijui chuki. Basi alivyomleta kweli, dadake alimleta mtoto nyumbani, na mtoto aling'ang'ania, hakuwa anataka kutoka. Umeona? Nikazungumza kwamba mimi sina tatizo na wewe, isipokuwa tu familia ambayo upande wako kwa mzazi wako ndo ina kidogo ina shida.
Lakini mimi binafsi napenda sana niwe karibu na wewe. Mimi nachokuomba tu Mungu akuachie ukuwe na makuzi mema, hivyo vitu vingine vitakuja tu kuwa sawa.
Kwa watu ambao wa karibu au familia hiyo, baada ya hiyo hali kutokea, labda hawakuhisi kwamba ulifanya mazingira ya kishirikina kuweza ili warudi waje wakupigie magoti, au walihisi vipi wao kama wao?
Mimi binafsi sijawahi kwanza kwenda hata kwa mganga. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Ukimtegemea Mungu hamna kitu kigumu kwako. Mimi binafsi hata nilikuwa nazungumza maneno kwa uzito sana. Sikuwa najua kwamba yaweza fanya kitu kingine cha tofauti. Kwa sababu ule mtoto mimi nilivyosema kwamba hawezi kutoka ile mimba yake, na haikuwa kweli. Simeelewa. Kwa hiyo Mungu mbele. Jamii pale inajua kwamba ule mtoto ni hivi. Watu wanajua wengi. Na nikawa najipa moyo, naamini kwamba ipo siku mtoto yule atamtafuta baba yake. Umeelewa? Ndio maana hata nilivyoona ile video mimi binafsi niliumia, nilikuwa niko sehemu nikasimama. Nilikuwa nasubiria usafiri niende sehemu, nikasimama nikaacha kwenda kwenye hiyo sehemu kwanza, nikarudi nikakaa. Why? Sawa, mimi tunaweza kugombana. Jaribu kutafuta taruha ya kumdanganya mtoto. Basi mimi si kweli kama hivyo mlivyotaka kuwa mimi baba huyo mtoto, lakini ni neno baya sana kumwambia mtoto babako amekufa ingali yuko hai. Sijui labda yule ambaye walimpa yule mtoto huenda ndo alikufa, I don't know, lakini mpaka mtoto amefika uwezo kuwa anajitambua kusema kwamba baba yuko wapi, tayari hata wale watu wa karibu pale kuna maneno watakuwa wanajaribu kumpa, kwa sababu mtoto sasa hivi ni mkubwa, na nafikiri kwenye miaka 7 au 8. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitambua sasa.
Wewe kwa jinsi ulivyoona ile video ukasema labda ukamuulize mama mzazi, ama ulinyamaza kimya ukabaki nayo moyoni? Kuna issue yote familia inajua kwamba ulishaona ile video na imekugusa?
Yeah, kwanza mimi ndio maana mwanzo nikwambia sipendi kuongelea sana hivi vitu, kwa sababu ile familia mimi hata mtoto yule sometimes huwa naenda kule afu naenda kwa siri sasa.
Unaenda?
Unajua naenda kwa siri tu ili mradi hata nimuone yule mtoto nafsi yangu itulie. Sometimes napata bahati kweli namuona, nikimuona nina kazawadi kangu nimpe mtoto, anagoma.
Unakataa?
Anakuambia, "Oh, bibi kanikataza." Na sio kama mtoto, yani mtoto yule kama akiniona ananikimbilia. Si unajua eh? Ananikimbilia. Sijui anijui vizuri, maana mimi hata kama nikuniona ni mara chache. Lakini akiniona ananikimbilia. Oh, nakumbuka siku moja alikuja saluni pale. Nilikuwa na saluni maeneo yale yale. Alipokuja saluni, kuna mmoja kati ya mteja wangu akamuuliza, "Ah, mtoto mbona unafanana naye?" Nikamwambia, "Sijui kama kweli nafanana naye." Akamuuliza mtoto, "Wewe babako yuko wapi?" Akamtaja mtu mwingine. Alipomtaja mtoto akasema, "Ila faza yangu huyu hapa." Akaja kunishika nguo yangu, akasema faza yangu ni huyu hapa. Kwa hiyo mtoto anajua mimi faza ila baba mwingine.